Tuambie ukianza. Tunamshukuru Mungu sana sana kwa sababu haikuwa rahisi.
Kabisa.
Sababu tukikumbuka Misri ambayo tulikuwa. Kumbuka kuna siku shuleni tulikuwa tunakula kama hivi.
Kulia fanya ndugu yangu.
Tulichelewa kwenda kuchukua chakula. Sasa yule mwalimu akatuchukua wavulana na wasichana, akatuweka sehemu moja, akatupakia kwenye sahani moja. Unakula pale mapambano makali.
Huwezi kula.
Mapambano makali. Lakini
Ibada inabadilisha kabisa.
Ibada.
Ndio.
Ibada inabadilisha ndugu zangu.
Ndio.
Yesu mwingi.
Mimi hapa nilikuwa ni mtu ambaye sifai. Sura yenyewe ilikuwa sura na makovu makovu.
Makovu yalikuwa mengi.
Lakini ndani ya ibada hizi nimebadilika sana ndugu zangu.
Niseme kidogo dasi.
Ndio.
Mimi hapa ilikuwa yani nile sehemu yupo kijana nikakula hivi. Nakuonesha mfano.
Kidogo unakutaka kidogo kwa madoido. Hapo
Akati anakuwa
mimi nilikuwa najiulizaga sana hivi ni ukweli wanakulaga kidogo.
Akati akiwa peke yake unakuta anafanya
Ndio.
ila nikaona niko kwa vijana.
Wewe Mungu anatubadilisha.
Au unataka unajifuta huko na kalesi. Lakini sasa hivi Eti binti anakula hapo.
Mungu anatubadilisha sana. Mimi wakati nafika
Jamaa wakakoja wangu.
Tulikuwa tuna mateso bwana.
walikuwa wananikimbia.
Wanakuwa wanakuletea.
Walikuwa wananikimbia kabisa kabisa, nilikuwa natisha.
Wanakuwa wanakuigizia kumbe.
Nilikuwa natisha.
Mimi najuaga ndio wanavyokulaga kumbe ni vita na mapambano ya kichwani.
Bwana, hiki hizo. Kabisa.
Lakini kiuhalisia tunamshukuru Mungu sana kwa sababu hizi ibada zinazotufunua sisi akina Anodi vile ambavyo tulitakiwa kuwa.
Sana sana sana. Amina.
Watufunua zile ufahamu ambao tulitakiwa kuwa nao.
Ndio.
Hata akili inakuwa nyepesi, wale mabinti ambao wanakaa kwenye vichwa hadi muda wa kulala ukifika unakuwa unaomba ruhusa.
Kwa kweli. Kweli.
Sasa naomba wewe wazo niachie kidogo. Ingalau
Dada yetu hapa kapokea maji, tumeshamaliza kula.
sasa niweze kulala. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye kwa hizi ibada amefanyika msaada sana.
Tunashukuru sana. Tunashukuru sana sana.
Amina, amina.
Yaani huu upendo haukumbuki hata
Amefanyika msaada sana sisi
Tunaishi
familia
kiroho.
kama ndugu.
yenu.
Sababu hii haikuwa rahisi.
Yaani
Haukumbuki hata mzazi.
Ndio.
kama ndugu, ni ibada hizi.
Haukumbuki kabisa.
Yaani haikuwa rahisi kabisa sana.
Yaani mimi hapa simkumbuki hata mzazi.
Lakini kuona kitu kama hiki bwana.
Basi shushie la. Shushie.
Basi ishia tu hapo, ya kusema ni
Mimi
Kwa kweli.
mengi.
ndugu yangu siwakumbuki hata wazazi.
Tunashukuru Mungu
Kwanza
Mimi ndabaki hapa hapa
sana sana sana.
hata
Haikuwa yaani kukutana na
imani.
kulia kwenye plastiki ni ushuhuda.
ndugu zaidi ya ndugu. Hii imeisha hiyo.
Kwa kweli.
Mimi ndabaki hapa hapa imani. Ndabaki hapa hapa imani.
Amina, amina, amina.